Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Wakizungumza na waandishi wa habari, wanachama hao zaidi ya 10 ambao walikuwa na maduka na mabanda katika eneo hilo kwa zaidi ya miaka 25 wamesema hawapingi kuondolewa katika eneo hilo ili kupisha uwekezaji, lakini kuvunjwa kwa mabanda yao na maduka yao kumeathiri maisha yao.
Kutoka kwetu Zanzibar kuja kutafuta maisha, leo wanatubomolea fremu. Nimepata ajali miaka 3 iliyopita, nimekatwa mguu, mguu sina. Gari ambulensi ya serikali imenikata mguu, sijapewa hata mia nyekundu. Leo nazidi kuzalilika mechi yangu. Naomba Mama Samia Suluhu Hassan tusikilize kilio chetu.
Mimi nilikuwa na kefu yangu kubwa tu hapa, lakini natoka sokoni kuleta vitu nikaona kijiko kimefanya hivi pap, yani mali zangu zote zikateketea. Unaona bwana, toka 2007 na tukawa tuna sehemu zetu nyingine hapa tunaendelea na biashara mpaka mwezi uliopita tu ndio wamekuja kutumalizia kutuvunjia hapa. Sasa hapa sisi ndio tulipokuwa tunajipatia riziki zetu.
Pale sasa hivi sehemu ile inamilikiwa na CCM, lakini kwa sababu nyinyi vile vibanda mmejenga wenyewe, basi mtalipwa haki zenu zile za vibanda vyenu. Tukasema sisi hatuna shida ya kukaa hapa. Sisi shida yetu tulipwe tu haki zetu tulizokuwa nazo, kwa sababu vibanda tulivijenga wenyewe kwa nguvu zetu, hatukujengewa na CCM wala na mtu yoyote yule.
Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali tusaidie kwenye jambo hili, na sisi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana tuangalie jinsi ya kutusaidie chama.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman. Mahakama ya Tanzania.